Nguvu ya tatu ya kiroho ni hekima. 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 Haleluya. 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 Ndio maana hekima huipati mahali pengine popote isipokuwa kwa Mungu. Haleluya. Hauipati hekima mahali popote isipokuwa kwa Mungu. Huipati kokote, jaribu, isipokuwa kwa Mungu. Shetani hawezi kukupa hekima. Shetani hata akijitahidi namna gani hawezi kuwa na hii hekima, hawezi kuwa nayo. Hawezi kuwa nayo. Kwa sababu ni nguvu ya kiroho kubwa mno. Shetani hawezi kuihendo. Yaani kuna nguvu shetani hawezi kuzihendo. Hata ukienda kumgawia kumpa hawezi kuzihendo hizo nguvu. Ndio maana shetani ana kawaida ya kuwanunua watu wenye hizo nguvu. Yaani anatafuta huyu Mkristo ana nguvu hiyo, anamnunua. Tutaona huko baadaye namna anavyonunua. Anamnunua alafu anamtumia kwa kupointi kwa mbali. Kafanya hiki, kafanya hiki, kwa hiyo hiyo nguvu ulionayo ndani yako. Wisdom. Tangu asubuhi nimekuwa nasisitiza hapa, kwa kila kitu ulicho nacho jipatie maarifa. Tafuta hekima, ifanye kuwa ni vazi lako. Hekima ndo kitu cha thamani kwako kuliko kitu kingine chochote. Biblia inasisitiza hivyo, hekima. Mtu akipungukiwa na hekima na aombe kutoka kwa Mungu, kwa sababu atapewa kama akiomba kwa imani, atapewa. Ni nguvu ya kiroho. Sasa wewe jiulize maswali. Lini mara ya mwisho uliwahi kukaa kwenye maombi? Wewe ni mtumishi. Lini mara ya mwisho uliwahi kufunga? Unafunga siku 3, siku 4, unaomba kitu kimoja tu, unaomba hekima. Mungu nipe hekima. Na Mungu hatoagi hovyo hovyo. Anaweza akakupa upako wa kukemea mapepo, lakini ili mpaka akupe hekima ni mpaka ajithibitishe kweli wewe ni mwaminifu. Mungu hatoi hekima hovyo hovyo, kwa sababu hekima ni nguvu ya kiroho inayoweza kumharibu shetani kwa kiwango ambacho hujawahi kuona. Shetani anaogopa Mkristo mwenye hekima kuliko kawaida. Haleluya. Haleluya. Mungu amebarikiwa sana. Kwa hekima ni nguvu ya kiroho. Sasa tunaombaga hiyo.